Wewe Nchimbi, acha uongo, sema tu ukweli kwamba Samia hali yake bado haijatengamaa. Msimwone vile anatembea miguu imepinda, bado anajipigania afya. Na usiseme kwamba Samia sijui Samia anakataa rushwa. Kuna mtu mla rushwa kama wewe na Samia na Kikwete? Taifa amelifikisha hapo mlipolifikisha, na mnategemea nani kuchapisha hela soon. Kuna wala rushwa kama nyie? Hela zote ameweka mfukoni hapo, tumbo lako imekaa kama kiroba, umejaza pesa mfukoni hapo, tumbo limejaa hela. Wewe Mwigulu wewe. Eti huyu malaya Samia sijui anafira na kufirwa. Ngojeni niwaambie, acha kuongea mambo ya kipumbavu. Trilioni na bilioni na trilioni sijui ngapi ngapi. Wewe ukula hela wewe na Kikwete. Wakati nani anakuuliza? Tulia Ackson wakati anakuuliza bungeni. Unajua ile trilioni na bilioni zilienda, oh Kikwete njoo nisaidie. Nyoko ukawa unaangalia pembeni. Akakuuliza mbona sijakuelewa? Sema nimekula mimi na Kikwete tumegawana. Tulikutana chumbani tukafanya yetu, tukamaliza kupigana miti. Wewe Mwigulu na Kikwete wewe. Ndio maana Kikwete amefanya operation ya Mapunye. Amefanya operation ya Mapunye kufira na kina Ommy Dimpoz, kufira na wewe hapo, kufanya vitu vya kipumbavu. Trilioni na bilioni sijui na nini. Wewe ulishindwa kuongea hela imeenda wapi? Si ungesema tu kweli jamani, nisameeni tu tulibamanza. Hela ambayo tungeweza kulipa hata taifa, kulipia taifa zote mkabeba na bado mnaendelea kubeba. Eti tunakataa rushwa, rushwa ni adui wa binadamu. Ni adui wa binadamu wakati nyinyi mnakula kila siku. Alafu nyie bwana. Hivi Tanzania mnatuchukua gani? Yeye unajua hivi vipumbavu sielewi. Mwigulu kabisa unasimama na mapunye yako kabisa, umetafuta pasi. Shati yenyewe hujapiga pasi wala suruali hujapiga pasi, umechukua tu ulivyokuwa umerudika kwenye kabati. Huyo mwanamke wako ndiye mtu anakufira ameshindwa kupiga pasi hizo. Yaani vinatia hasira hivi. Ah. Hivi jamaa vinatia hasira jamani. Kenge of course Rolex. Nipo lakini sivumi. Nyokonye. Na acheni kuwapa madawa kulevya wao wasinikunuka. Ndio maana wasanii watasema nne kati wao ndio wanavusha madawa kulevya kwenda nje. Wanaongea airport ya Tanzania, airport ya Kenya pale wanaongea ni kuingiza tu. Utasikia naenda kwenye mziki wakina nani? Ommy Dimpoz. Wakina Mario. Mario huyu. Ah, mimi naenda mziki hivi, nimeenda kutembea sijui utasikia Harmonize naenda kutembea bwana kidogo, miunga, mibangi, mivitu vyote mnapeleka nyie mikokeni. Wewe Nenga, wewe midau unayobebeshwa na kina Abdul pamoja na kina Mzenji. Mzenji, acheni kubebesha wasanii madawa kulevya. Mangwea mlimaliza kiboya kiboya Mangwea. Mlikuwa mmejificha nyuma huko, lakini mimi niko hapa ndugu zangu, ni kuwataja tu. Mlimalizaga yule dada mbunge yule nani? Alikuwaga mzuri mzuri yule. Kikwete alimaliza. Alimalizaga dada watu yule dada mzuri mzuri alikufa, walimuuaga yule. Nimemsahau jina lake. Alisema nataka aanze kutaja madawa kulevya, Kikwete akaona, alisema kabisa iwe bwana, iwe mchepuko, iwe mume, sijali na wataja wote. Kikwete akaona nimekwisha. Nimekwisha. Mwanamke wangu anajua kama anafanya hivyo vitu. Amina Chifupa tena hapo hapo. Amina Chifupa mkammaliza. Binti angekuwepo bado yuko pale kwa lele lele bungeni, kakiingia na mashavu yake yale kama vile nani, kama vitumbua vitamu vitamu. Amina alikuwa mzuri bwana katika bunge. Alikuwa anapenda kufuka nywele kama hivi hivi na kusuka nywele za namna hii. Acha mimi lakini msinifananishe. Siyasema nafana, msinifananishe jamani. Mimi ni mzuri dunia nzima. Anyway, nitawataja. Mnajeuri mnifuate Japani. Niko zangu Japani furu kuwataja. Wow, furu kuwataja. Kikwete hiyo midawa midada yenu mnayouza Mzenji, acha pale ki.
Pale Kia pale Kia Arusha pale, wacheni kupitisha madawa ya kulevya. Acheni. Eti mna mkono mrefu mfikishe hapa. Na wasubiri na nyonyo langu saa 6 limesimama. Kuda deki. Huo mdomo mkono mrefu ni uone. Wangu hapa ni mfupi tu. Tena saizi yangu. Nyesa na mkono mrefu. Nyokori nyonye. Nina neema ya Yesu. Tidi. Nina neema, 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 neema ya Yesu. Wenzenu maadui wengu, Mwenzenu amesema, amesema. Napenda nyimbo jamani, nyimbo nazipenda za mwimbaji mmoja tu. Napenda nyimbo zake, zinanifariji sana kwa kweli. Martha Mwaipaja na nyimbo nzuri sana katika waimbaji wote. Simjui, sio rafiki yangu, lakini niliingia YouTube kusikiliza nyimbo za yule dada. Namuonaga tu mtandaoni, nampenda sana Martha Mwaipaja, mumwambie nampenda sana. Nyimbo zake nazipenda mno. Anaimba vizuri sana. Akazia hapo hapo, sauti yake inaeleweka, aenda kiimba, halafu ni mtu yuko simple tu na nywele zake. Hapa hivi minywele kama si jamani, dada mlembo yule, sio ana miaka 23 jamani nyie. Mama yake na Joan asiyetaka ni ndimu. Mimi nawapenda tu hao watu kwa kweli. Mungu awasimamie sana, nawapenda sana. Yes, I love them so much. Ndio hivyo. Kumara mamako Samia. Nchimbi hayuko vizuri jamani, bado anaumwa. Mnakumbuka siku nimewaambia Nchimbi amekimbizwa hospitali pale Mzena. Alikuwa hospitali pale Mzena. Kesho yake akaambiwa ajikaze aende kuongelea lile jengo la airport inafunguliwa. Na kweli akafanya hivyo. Akatoka kwamba mambo yameshasanuka. Nchimbi amepewa sumu inayomuua taratibu. Nchimbi, sumu uliopewa ni inayokuua taratibu. Samia, kama nilivyosema, Samia ni muuaji. And all that you know guys. Huyo ni muuaji. Na kama mnavyojua alitaka kumwahi Nchimbi. Anasema Nchimbi ndiye anayewapa kiburi Tesi, sorry, Tesi. Kwamba wakina hawa wanani Kitima, yeye ndiye anawapa kiburi. Sasa sijui anawapa kiburi kivipi? Don't understand. Nchimbi tunamjua yeye mwenyewe ni mjanja, lakini ujanja wako umeishia hapo. Nchimbi Samia akutaka kabisa. Unajua kwanza alikuwa ni nani? Ni huyu nani? Nani? Tulia Ackson. Ndiye alitakiwa kuwa makamu wa rais. Na walikuwa wameshajua kila kitu mpaka majibu nani bungeni walikuwa wameshapeleka ile majibu. Lakini baadaye Kikwete alibadilisha. Wamweke Nchimbi. Majibu ya nani yale manani yalienda kubadilishwa pale pale. Pale pale bungeni. Wakapeleka jina tofauti. Lakini wabunge na watu wote wa karibu walikuwa wanajua ni nani? Ni Tulia Ackson. Na hata Tulia Ackson wanataka wamuwai pia, kwa sababu Tulia Ackson yuko kwenye hizi jumuiya ambazo anaenda kuongelea mambo ya mauaji hayatakiwi. Mnakumbuka nenda mpaka Syria, si mambo ya Syria, mambo ya nini? Yeye ni rais wa nchi hizo za nani, za mambo ya kukataza yaani watu ambao sijui niseme jumuiya ipi, lakini mambo hawataki wauane, wafanye nini na nini. Sasa basi wakajua huku msala umeshatoka. Meshanielewa? Sasa kuanzia pale ndio ikawa hivyo kwamba inakuwa vipi? Sio, mnanielewa? Sasa wapenzi wangu, kama mnavyojua, as you know guys, mambo ndivyo yalikuwa hivyo. Nchimbi umepewa sumu ya kukua taratibu taratibu. Nchimbi jamani hayuko vizuri. Nchimbi nilikwambia kwamba kuwa makini.
Samia hakutaka kabisa, baada ya kushakuwa, yani baada walipeleka majina, Samia alikubaliana na Kikwete bwanake kwamba okay, bora Nchimbi, bora Nchimbi kuliko Tulia Ackson. Wakabadilisha. Na Tulia alipokuwa bungeni walimwambia jihuzuru nini? Jiuzuru uspika wa bunge, lakini tunakupa nini? Umakamu wa rais. Makamu wa rais wakampiga chini, wakampa Nchimbi. Sasa hivi tu, yani Samia alikuwa anafanya juu chini wamuue nani? Wamuue Nchimbi. Yani hataki kumuona, na akamwambia Kikwete, baby tulikosea. Huyu mtu sio. Na kwa ajili gani pia? Kwa sababu ya yale majina ya waliowaua kina Sumai. Zile bunduki walizopiga tarehe 29, 30, 31. Yule dada mnakumbuka CCM naye aliuawa. Yule ndiye aliyepeleka majibu kwa nani? Kwa Nchimbi. Kwamba waliouawa ni watu kadhaa. Samia ile ilimchefua sana. Sisi tunaficha. Halafu yakampeleka Nchimbi majina. Na kati Nchimbi ni makamu wake, mtu anaweza kuongea kwa na tunaficha na nini? Lakini I don't know, ikawa hivyo. Kwa hiyo ndugu zake na Nchimbi, kama inawezekana Nchimbi hapo ulipo, Mzena hospitali sio hospitali ya wewe kutibiwa. Ile ni hospitali ya mtandao. Mzena hospital. Mzena na Muhimbili. Kwa hawa nani? Hawa watu wa serikalini, au uende kwa Kikwete, hospitali Kikwete, umeenda kuisha. Yaani kama unajua wewe ni mtu wa serikalini, hospitali ambayo hutaki kwenda ni Mzena, Muhimbili. Muhimbili wale ni mtandao na watu wao wanapiga simu. Mtu wa kawaida hawana shida naye. Mtu wa kawaida ukienda pale wala hawana tatizo na wewe. Lakini mtu wa serikalini akienda pale zinapigwa simu kwa wakuu, bwana huyu mtu uko vipi? Una changu? Si mnanielewa? Kuna changu hapo nimalize kitu? Aya, nimekuingiza kwenye account wewe maliza. Wanakuingiza kwenye dilipu, najua tu jamani, dilipu inaendelea, moyo unastuck unaondoka. Ndivyo wanavyofanya. Yaani Mzena, kama wewe uko serikalini una akili timamu, kajitibie bila kumwambia mwenzako mwingine mnayefanya naye kazi. Ambia familia yako, chukua gari yako ya kawaida. Hata kama inawezekana chukueni taxi za mtaani tu, akuchukua kupeleka hospitali. Si mnanielewa? Otherwise ni alapi utajikuta kaburini. Samia acheki na watu, ni muuaji wa Zanzibar, wamekuja kuua wabara kama hawana akili nzuri. Na ndio mnaona wale wanaume watatu tumeona kwenye nani, wanaume watatu pia kwa wamevaa zile nguo za kawaida. Wale ni Wazanzibari, mabwana zake na Abdul. Ni marafiki zake na Abdul. Na kama mnavyojua polisi wa Zanzibar waliletwa huku, polisi wa huku wa bara wakapelekwa Zanzibar. Wakaambiwa kule msiue. Lakini walipotoka kule waliambia mle mkamalize, yani mgie mpaka ndani. Sasa Sumai ndio alikuwa anakuambia usiseme. Sumai alikuwa anaingia kila nyumba. Ole wakakute mtoto wa kiume. Yeye na wenzake anajua. Anawajua. Walikuwa wanaua kama wana akili nzuri. Ndugu zanguni, tutoe madarakani hizi takataka, wauaji hawatufai. Unafikiri haufi Samia? Unaenda Zambia, Zanzibar unafikiri kwamba haufi? Zamani ulikuwa unajitanua unaenda nje kama Kariakoo.
針の人がぎゅっと 摩擦すると
Mnapoingia chooni mwako kidogo Ulaya, kidogo Asia, kidogo Ulaya, kidogo Marekani, kidogo huko, kidogo Dubai.
有資格者みたいなね。
Sasa hivi
有資格者。
unapoona kituo cha polisi bado
これよりもこっちの方が絶対多いわけ。
umeataka kuda deki.
そうすると、100人もやると、正 解指圧が
Sasa hivi ni Zanzibar ndo Ulaya yako. Kuma nyoko mbwa kabisa wewe.
これ無資格者の並べたらこっちの方が技術が絶対上なのに分母が絶対 上に
Takataka kabisa. Sasa hivi Zanzibar ndo Ulaya yako, Zanzibar. Kwa mwezi karibia mara 3, mara 4, mara 5.
指圧の
Eti huko Asia, huko nani eti Asia, sorry.
柔道整復師とマッ
Huko Tanganyika eti wanataka kukutoa roho. Huko Zanzibar nataka kumaliza kumanyoko, unakimbilia wapi?
なぜかというと、指圧っていうのは柔道で怪我した人を治すのがいいんですよ。
Wewe kufa ni lazima na sio ombi.
だから、
Mara kinembe cha kumtepeta wewe nyoko.
あるいは有段者の人が、別に昔から15余談もあったよ。
Maana umetiwa mpaka na mbwa shetani wewe kabisa Samia.
なんかった。美味しかったらなんだろうなと思った。
Oh, kufa utakufa malaya. Nakwambia ukweli. Sisi hatuna cha kusema kwamba tutakusikia kwamba oh kudelechwa ataniwa na nini.
ですか。
どうしよう。
Mungu na waganga wangu wa Sumbawanga. Yaani yule mganga wangu mimi jamani.
三越にある。
Jamani mnichangie kwa kweli nimuongezee.
三越
Kuna Kigoma pale Ujiji, Sumbawanga.
三越、どうやって行く？
Acha. Na bado ukija pale Kasulu. Ha.
力
Basi nimeambiwa kuna mmoja yuko Kongo pale. Kai. Nimwambia mnikome msindie hela zangu.
どうか
うん、人前だけ
うん
Huyu samaki.
前の時はどうにかなってたよ。
うんうん、それが困るな。それだったらこのままどっかに行こうかさ。
Nimeambia koma.
うん。了解
Shetani kabisa. Kakangu Nuruvasi uje tuwe mwaya. Kakangu le mala lazima aondoke katika Instagram Samia.
金属アレルギー考えたらさ、焼き物は買えない。
Maria uje tule. Jamani muna love. Uje tule, mje tule jamani. Toa kakaangu. Lakini huyo shetani, pastor, mister.
だからさ、300 円とか可愛いのいっぱいあったんだけどさ、
Mje wote mnaopigania haki. Tule jamani.
300円
Samaki.
うん、
それ最初から、それ最初からそういうとこ行った。
Samaki hapa kuku.
うん。
Chapati.
ちょっと用意しててよ。お金払ってくるから。
Na juisi. Mango lashi.
これは。
Samia. Umekazana, wanasema umekaza shingo. Hiyo kulu umekaza shingo, lakini muda wote unapakimbia. Muda wote unasema kwamba unaona maruweru, unaona masheta, unaona manini. Huyo mganga wa Zanzibar anakudanganya kwamba eti kuna maruweru hamna. Anakudanganya sana. Huyo mganga kwa Zanzibar anakudanganya. Wakukuosha ukanaona vyombo. Vyombo vya Ruto, vyombo vya Kikwete. Vyombo vya Paul Makonda. Mganga yeye anashika tu tena bure, tena analipo, anashika na anaosha na bure, alafu ni mwanaume. Lungu lake lenyewe anaingiza ingiza. Hasa mimba miezi miwili unaingizwa tena na lungu la yule mganga kienyeji. Na ulivyokuwa na maukimwi Samia kumanyoko. Kwenda huko. Angu, habari zenu. Anyway, tunakuja straight jamani. Ile gari iliyokuwa inabeba wauaji, aliyekuwa anaendesha ile gari ni Mzenji. Aliyekuwa anaendesha ile gari ni Mzenji, mtoto yule aliyelelewa na Samia Suluhu Hassan. Ndiye aliyekuwa anabeba wale wauaji. Huyu hapa. Huyo ni Mzenji huyo na gari hiyo hapo. Hiyo gari ni ya Mzenji na ile gari inakaa kwa Harmonize. Haiwekwi plate number. Ile gari inakaa kwa Harmonize. Harmonize anatumia ile gari. Ile gari haiwekwi plate number. Mnaweza kuona hata hizo gari ambazo Harmonize alikuwa anafanya nazo kama mazoezi, zote zina plate number, lakini ile haina plate number. Sasa I wanna tell you guys, Harmonize anatumika pia katika madawa ya kulevya. Kuuza madawa ya kulevya, Harmonize anatumika sana na yeye sana sana sana. So ile gari ndugu zanguni, siku zote inakaa kwa Harmonize, na ile gari inawekewa plate number tofauti tofauti. Inapoenda kufanya matukio inawekwa fake plate number, ikitoka inatolewa, lakini ile gari pia Harmonize huwa anaiendesha. Ndugu zanguni, hawa watu tumewashika kubaya. Kwa hiyo nitawaletea pia mpaka wale wanawake. Wale wanawake, kuna wanawake wanene wanene wale mibonge mibonge ilikuwa imeshika kuua watu ile mibonge. Ile mibonge nitawaletea ni Mizanzibari, ndugu yangu, ndugu zanguni, ililetwa kwa ajili ya kuua watu.
Ile mimikisiwa Mizanzibari pamoja na Mitanganyika. Mi kwa kweli sitaki kuleta kitu ambacho hakipo. Waliouawa ni Watanganyika. Na kama mnavyojua nilivyosema tena, waliotolewa kule Tanzania Zanzibar kuletwa bara, kuleta Tanganyika ni polisi. Wa bara walipelekwa kule Zanzibar, wa Zanzibar liletwa huku Tanganyika. Wa Zanzibar Abdullah akawaambia mnahitaji kuua bila kuonea watu huruma, akiwemo Sumai. Akiwemo Sumai, taleta tu video zote anyway. Kinachotakiwa ni ICC kuunganisha, akiwemo huyo mtoto wa Bikidude anahitaji kuunganishwa na wengine wote wakina Sumai na wengine wote kwa ajili ya haya mauaji. Ni watu wengi sana kusema ukweli jamani. Kwa hiyo vitu vinaenda lele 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 lele, bunduki zafanywa nini zimeshajulikana. Kwa hiyo Angela Kiziga yupo hewani na yeye jamani, nini anahusika sana kutoa hizo bunduki na kuendelea kuwapa, kuambia nendeni huku, nendeni huku, nendeni huku. Angela Kiziga na yeye yumo katika wauaji wa tarehe 29, 30, 31 na siku zilivyokuwa zinaendelea. Humo. Jamani, jamani wasanii, Billnass muuzaji mkubwa wa madawa ya kulevya. Billnass msione anaenda China ndugu yangu anapeleka madawa. Msione anaenda huku jamani, ni madawa. Na lile duka la simu ni geresha. Mama, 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 mama. Msione imefungua na ya nini? Na ya house tumefungua nyumba. Jamani, ni muuzaji mkubwa wa madawa ya kulevya. Anatumiwa na Kikwete. Pa, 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 pa. Di, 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 di. Kujeni hapa Tanganyika jamaa. Billnass muuzaji madawa kulevya mkubwa Concord kwa Tanzania. Anaenda China anafuata simu. Simu, nimefungua duka la simu jamani, simu, simu, simu na muziki anaofanya Billnass mnaujua. Si mnanielewa? Sasa basi, ngojeni niwaambie kabisa. Billnass anaishi expensive life na film, nalijua hilo kwa sababu anatumika kwa raha zake na kina Abduli kwa raha zake, Kikwete hao ndo wanamtumia Abdul nani Sumai, no sorry eti Sumai kumara mamake na yeye anatumiwa kwa ajili ya madawa ya kulevya. Huyo mume wa Nandy, na Nandy analijua hilo kama mume yake ni muuzaji madawa kulevya mkonkodi konkodi. Mimi naingia mpaka naingia kwenye life, of course lazima niingie. Sasa unajua genge Kikwete anasimamia pale, Ridhiwani anasimamia, na kwa upande wa Samia ni Mzenji, si mnanielewa? Mzenji yule wanamtuma sana huyo mume wake Billnass, madawa kila kona, si mnanielewa? Si mnanielewa? Madawa ya kulevya. Ndugu wa Tanzania, jana saa 4 za usiku, Mafele alienda kumchukua Polepole Kidatu. Kwa sababu yani nimempa stress, amekuwa kaa chizi, aliondoka mwenyewe na bodyguard wake wanne mpaka Kidatu kwenda kumchukua Polepole usiku wa saa 4. Ametoka Kidatu saa 9 za usiku kuja kamleta Polepole yuko Kigamboni kwenye kambi ya jeshi, ndio kamweka pale. Sasa ngoja nikwambie nani Mafele.
Mbona umemvisha kakaangu li t-shirt likubwa la blue na hiyo kofia ya nani ya majivu? Li t-shirt likubwa likubwa likubwa. Kwani hujui mwili wa Polepole kama na mwili mdogo kama mimi dadake? Na kuuliza, ulikosa nguo za kumvalisha kakaangu? Au kaka wa taifa, kiongozi wa jamii? Umvishe li t-shirt likubwa, ni ma-t-shirt yako makubwa le uko unao umeavaa wewe na pamoja na nani? Na Abduli, ndio umeenda kutafuta li t-shirt tukamvisha kwamba RACHEAL DANGWA sasa tutamuona. Wewe. Hii ni namba nyingine. Site yangu ilikuwa inasoma inakataa leo, hali ya hewa Japan ilikuwa sio nzuri. Uliza. Baridi mpaka barafu. Hali ya hewa ilikuwa inacheza na kataa, inacheza na kataa, inacheza na kataa. Inacheza inakataa. Umemfuata mwenyewe msenge wewe. Amkeni, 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 amkeni. Amkeni. Ninawaambia nina satellite inamaanisha. Amkeni, amkeni Watanganyika, amkeni nyie, acheni kulala. Mtabomokewa, amkeni. Wamewafukia ndugu zetu sehemu mbili leo. Kama mbili au tatu. Nina video zote. Nina video zote. Ninaanza na Mabwepande na post.
Kitu kingine kuhusu Polepole, ndugu zangu ni wa Tanzania, msimsikilize mtu yote analeta vitu vya upotofu. Polepole yupo na anahamishwa huku na huku na wanafanya hivyo. Polepole yupo kabisa. So hicho ndio kitu ambacho naweza nikawaambia, msidanganywe wanaokuja kupotosha kwamba Polepole hivi, Polepole hivi, Polepole hiyo. Hao ni UVCCM ambao wanataka kupotosha, lakini ambacho nawaambia kabisa, Polepole yupo. Wahamishwa wanahamishwa sana mpaka alipopelekwa. Nini alipelekwa? Kwa sababu kama nilivyoongea, sababu zilizosababisha akapelekwa, akatolewa dawa, akapelekwa Morogoro. Umeshanielewa? East Africa walikuwa wanakuja kwa ajili, walikuja Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Congo na East Africa tuseme. Walikuja kwa ajili ya kukagua jeshini, kukagua sehemu ya polisi, na sio hapo tu, walienda mpaka Arusha, walienda mpaka kule alikokuwa ameweka Polepole. Kwa hiyo akafikiria kwamba hiyo inabidi Polepole ahamishwe kwa sababu atapita kila sehemu na watamuona Polepole kule, itakuwaje? Do understand? Kwa hiyo hiyo kusema kwamba Polepole bla bla bla, Rachel bla bla bla, Polepole yupo. Na kama Polepole angepata tatizo lote, familia yake mngewasikia. Familia yake mngewasikia. Wanafuatilia kila kitu. Sio kwamba hawafuatilii, hapana. Wanajua kila kinachoendelea na kila kitu wanajua. Ambacho naweza nikasema tu, sitaki kuongea sana, lakini Polepole yupo. Ambacho ningeweza kumwambia tu Mafele na Samia, mnajiletea balaa la kuunganishwa hiyo kesi ya Polepole kwa ICC. Huyo ni balozi na ni balozi alikuwa anafanyia kazi. Mafele ulienda ukamteka na kina George Bagemo, mkampiga mkaacha damu pale, mkaondoka naye mpaka kwa Makonda, mkaondoka naye mpaka kwa Makonda Kigamboni, kwenye ile jumba la Makonda, mama yuko watu wengi tu pale chini, mmemweka pale, na baada kanatoka pale nani wewe Mafele unampeleka kwako Masaki, unamrudisha pale, unampeleka Masaki, unamrudisha. Na hata kwenye siku ya maandamano ulimpeleka Masaki, ulikuwa naye Masaki, ulikuwa naye Masaki kabisa 100%. Alikuwepo Masaki na wewe uko pale Masaki, umeshanielewa. Baada ya hapo ulimrudisha ulikuwa unaenda South Africa kwenye nyumba ya nani Masaki pale Masaki kwenye nyumba ya Abduli, mlimpeleka pale, wakaweka walinzi kibao kama wote. Ulivyorudi kutoka South Africa ulimchukua ukapeleka Mikocheni kwako, Mikocheni kwako, kwa sababu mlikuwa mnajua kabisa karibia hawa watu wanakuja. Umeshanielewa, karibia hawa watu wanaokuja kukagua Tanzania, East Africa wanakuja. Kwa hiyo mmekagua, umeona, mkahamisha tena.
Mkamtoa pale mkampeleka Gongo la Mboto, Gongo la Mboto mkampeleka Morogoro kwenye kambi ya polisi. Kambi ya polisi imemrudisha tena, yuko Kigamboni pale plot namba 4 Kumanaza.
Wangu, habari zenu. Anyway, tunakuja straight jamani. Ile gari iliyokuwa inabeba wauaji, aliyekuwa anaendesha ile gari ni Mzenji. Aliyekuwa anaendesha ile gari ni Mzenji, mtoto yule aliyelelewa na Samia Suluhu Hassan ndiye aliyekuwa anabeba wale wauaji. Huyo ni Mzenji huyo, na gari hiyo hapo. Hiyo gari ni ya Mzenji na ile gari inakaa kwa Harmonize. Haiwekwi plate number. Ile gari inakaa kwa Harmonize. Harmonize anatumia ile gari. Ile gari haiwekwi plate number. Mnaweza kuona hata hizo gari ambazo Harmonize alikuwa anafanya nazo kama mazoezi, zote zina plate number, lakini ile haina plate number. Sasa wana tell you guys, Harmonize anatumika pia katika madawa kulevya. Kuuza madawa kulevya, Harmonize anatumika sana na yeye sana sana sana. So ile gari ndugu zanguni, siku zote inakaa kwa Harmonize, na ile gari inawekewa plate number tofauti tofauti. Inapoenda kufanya matukio inawekwa fake plate number, ikitoka inatolewa, lakini ile gari pia Harmonize huwa anaiendesha. Ndugu zanguni, hawa watu tumewashika kubaya. Kwa hiyo nitawaletea pia mpaka wale wanawake. Wale wanawake, kuna wanawake wanene wanene mali mibonge mibonge ilikuwa imeshika kuua watu ile mibonge. Ile mibonge nitawaletea ni Mizanzibari, ndugu yangu, ndugu zanguni, ililetwa kwa ajili ya kuua watu. Ile mimikisiwa Mizanzibari pamoja na Mitanganyika. Mi kwa kweli sitaki kuleta kitu ambacho hakipo. Waliouawa ni Watanganyika. Na kama mnavyojua nilivyosema tena, waliotolewa kule Tanzania Zanzibar kuletwa bara, kuleta Tanganyika ni polisi. Wa bara walipelekwa kule Zanzibar, wa Zanzibar aliletwa huku Tanganyika. Wa Zanzibar Abdullah akawaambia mnahitaji kuua bila kuonea watu huruma, akiwemo Sumai. Akiwemo Sumai, taleta tu video zote anyway. Kinachotakiwa ni ICC kuunganisha, akiwemo huyo mtoto wa Bikidude anahitaji kuunganishwa na wengine wote wakina Sumai na wengine wote kwa ajili ya haya mauaji. Ni watu wengi sana kusema ukweli jamani. Kwa hiyo vitu vinaenda lele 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 lele, bunduki zafanywa nini zimeshajulikana. Kwa hiyo Angela Kizigha yupo hewani na yeye jamani, nini anahusika sana kutoa hizo bunduki na kuendelea kuwapa, kuambia nendeni huku, nendeni huku, nendeni huku. Angela Kizigha na yeye yumo katika wauaji wa tarehe 29, 30, 31 na siku zilivyokuwa zinaendelea. Humo.
Sasa hivi ofisi yani unaiona kituo cha polisi eh? Ikulu unaiona kituo cha polisi bado. Hiyo damu ni ya Magufuli, hiyo damu ni ya Watanganyika, utakimbia tu. Sasa hivi unaenda Zanzibar tu. Unakaa Zanzibar hata wiki hata mwezi, kimya. Eti huku maruerue, huku taarifa zangu zinatoka zote. Nani anayekutaka Ikulu? Kuna mtu anayekutaka? Watoto wako wenyewe hawakutaki. Wana shida tu kukuambia basi tu. Jiuzuru, hutakiwi kabisa. Kwanza hujachaguliwa na mtu. Wewe ni shetani, wewe ni ibilisi, wewe ni muhaini. Unatakiwa kunyongwa hadharani kabisa, wewe kumanyoko Samia kumamako. Abdul anahitajiwa kunyongwa hadharani, au kina Wanu sio kina nani? Wakina Kikwete. Mnahitaji kunyongwa kabisa hadharani. Yaani hadharani, sio kujificha hadharani. Mnyongwe hadharani kabisa. Kitu ulichowafanyia Watanganyika, ulichotufanyia kuua watu kila siku na bado mnateka kweli. Wanakuambia Samia Ikulu. Yaani akikaa tu miba inamchoma, upupu unamuwasha. Huyo anaona Mungu angalia kibda kwa ganga ke Zanzibar. Nisaidieni.
Na ndio maana sasa hivi vikao vyote anafanyia wapi? Zanzibar. Hatukuhitaji kama una yaani unaweza kuacha ofisi. Usije bado hiyo, yani bado moto bado utakuwakia sana kumanyoko kabisa.
Bagemu jana usiku ameenda kufukua makaburi ya Kivule. Kivule makaburi yamekuja kufukuliwa jana usiku. So utajikuta mtandaoni kama kawaida yangu. Yes, utajikuta hewani tu. George Bagemu na grupu lako. Hivi hamjisikiagi hata vibaya? Yaani hamjisikiagi hata vibaya, taibu hamnaga kabisa. Yaani hamjui kwamba hawa ni binadamu hawa. Ingekuwa ni mimi nafanyiwa hivi. Kivule. Kivule ameenda kufukua makaburi. George Bagemu na grupu lako. Mnatembea kama wanga. Acheni hizo kusumbua hizi maiti. Lakini nitaendelea kuwapiga sipana huko pale pale. Mtajikuta hewani. Of course ni Rachel Dangwa. Ndugu wa Tanganyika, hawa watu si wa kuwasamehe. Hawa shetani si wa kuwasamehe hata kidogo. Kenginye ameenda Zanzibar hajarudi. Ameacha ofisi wazi siku zote. Karibia wiki sasa inaenda. Yuko huko Zanzibar. Yaani unajua Tanganyika tunaonekana kama vile wapumbavu kabisa. Yaani unaendaje sehemu halafu naacha ofisi iko wazi tu hivyo? Unasema kwamba hewa siri zinavuja sana huko Tanganyika, sijui kitu gani. Sasa kilichokuambia ujichague kwa rais ni nani? Kilichokuambia ujichague kwa rais wetu ni nani? Nani anakutaka? Kama uko Zanzibar, haina haja ya kurudi. Sasa hivi vikao vyote unakimbilia kufanyia Zanzibar. Eti siri zisivuje. Wewe siri gani? Ngoja uone nani zako zinakotoka huko Zanzibar. Ukiwa juu ya makaburi, shetani kabisa wewe. Leo huna hata aibu kabisa. Eti siri za serikali zinavuja. Una serikali gani? Kaa huko huko kumara mama yako, hatukutaki.
Muuaji mkubwa kabisa, shetani. Nenda kawe huko Zanzibar uone utakuwa vipi kumamako, shetani kabisa Samia. Karibia wiki Dodoma hayupo. Toka ameenda Zanzibar. Huyo kaendelea kukaa Zanzibar huko. Hayupo. Labda leo arudi. Kama mnavyoga nikiongeaga mimi as a queen.
Labda leo aseme kwamba okay, ninarudi. Kama atakuwa amerudi labda ni leo, atarudi leo au kesho. Lakini nitawajuza bado yuko Zanzibar. Jamani, jamani wasanii, Billnass, Billnass muuzaji mkubwa wa madawa ya kulevya. Billnass msione anaenda China ndugu yangu anapeleka madawa. Msione anaenda huku jamani, ni madawa. Na lile duka la simu ni geresha. Mama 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 mama. Msione imefungua na ya nini? Na ya house. Tumefungua nyumba jamani, ni muuzaji mkubwa wa madawa ya kulevya. Anatumiwa na Kikwete. Pa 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 pa. Dindi. Kujani hapa Tanganyika jamaa. Wow. Billnass muuzaji madawa kulevya mkubwa Concord kwa Tanzania. Anaenda China anafuata simu. Simu, nimefungua duka la simu jamani, simu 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 na muziki anaofanya Billnass mnaujua. Simu mnanielewa? Sasa basi, ngojeni niwaambie kabisa. Billnass anaishi expensive life na film, nalijua hilo kwa sababu anatumika kwa raha zake na kina Abduli kwa raha zake, Kikwete hao ndio wanamtumia Abdul nani Sumai, no sorry eti Sumai kumara mamake na yeye anatumiwa kwa ajili ya madawa ya kulevya. Huyo mume wa Nandy, na Nandy analijua hilo kama mume yake ni muuzaji madawa kulevya mkonkodi konkodi.
Mimi naingia mpaka naingia kwenye life, of course lazima niingie. Sasa unajua genge Kikwete anasimamia pale, Ridhiwani anasimamia, na kwa upande wa Samia ni Mzenji, si mnanielewa? Mzenji yule wanamtuma sana huyo mume wake Bili Nas, madawa kila kona, si mnanielewa? Si mnanielewa? Madawa ya kulevya. Samia, wewe muuaji, leo siku ambayo mama yako alikunya akakunya, wewe mkojozi, muuaji, mtekaji, siku ya tarehe 27 mwezi wa kwanza, Watanganyika uliowaua na ulioendelea kuua na kuteka, lazima uwafate, lazima uwafate. Naongea mimi as a Rachel Dangwa. Haiwezekani wewe umejiweka madarakani kwa kumuua John Pombe Magufuli, na sio yeye, tulianzia huko nyuma, na bado umekaa kwenye kiti cha urais kwa sababu na vyombo vya usalama ambavyo ni mavilanza kama ulivyokuwa kilanza. Abdul, nikisema namaanisha mimi sio mtabiri, lakini Mungu kashaamua. Mimi ni nani nikatae? Nasema hii ni birthday yako ya kwanza na ya mwisho. Hii ni birthday yako Samia ya kwanza na ya mwisho katika maisha yako ya kuishi duniani. Mwenyezi Mungu ameshaamua. Ulichokifanya kwa Watanzania Watanganyika, ulichokifanya wewe muuaji, hakitoweza kusahaulika maisha. Na sio wewe tu Abdul, nakuja kwako Abdul, wewe ndio kigenge mkubwa sana. Ungetakiwa usimamishe mauaji ya Watanganyika, lakini wewe ni mtu wa kuchekelea tu, ni mtu wa kufurahia tu Watanganyika kuuawa. Zamu yenu itakapofika kwa mmoja baada ya mwingine, msitafute mchawi ni nani, msitafute mchawi ni nani. Mchawi ni nyewe wenyewe ambao mmeanza kuua Watanganyika wengi sana. So zamu yenu itakapofika, msitafute mchawi ni nani. Mnatakiwa mjilaumu nyie kwa mauaji mnayofanya na mlioendelea kufanya. Mnatakiwa mjilaumu nyie kwa Watanganyika mlioteka na mlioendelea kuteka, mmeweka kwenye mahandaki. Waache na Watanganyika. Mnahitaji kumwachia Polepole pale nyumba namba 4, pale plot namba 4 pale Kigamboni, mnahitaji kumwachia Polepole. Mnahitaji kumwachia Tundu Lissu, mnahitaji kumwachia. Mnahitaji kuachia Watanganyika wote ambao mmewaweka kwenye mahandaki ya jeshini. Kila jeshi la mahandaki. Kuna ambao alikuwa anachukuliwa hapa nani? Da na mikoa mingine, wengine wamepelekwa mpaka Tanga. Muachie Watanganyika. Nyie mnaojiita wanajeshi, si mnasema nyie mnalinda raia? Kwa nini mnakubali kutumikwa kisenge? Hao ni Watanganyika au si wakimbizi mnaowatesa? Waachieni. Tubuni, acheni, mfikirie. Tubuni, acheni na mfikirie. Vitu mnavyofanya kwa Watanganyika ni vya kuumiza sana sana. Nakuwa najiuliza, ujifikirie kama ni mimi je?
Kama ni mimi je? Samia jiulize, kama ingekuwa ni Abduli wangu je? Kama ingekuwa ni wanu wangu je? Kama ingekuwa ni watoto wangu je? Kama ingekuwa ni bwanangu Kikwete je? Na mabwana zangu au mtu wangu au nini, ingekuwaje? Kwa haya watu wanaofanya Watanganyika. Ukishajiuliza kwamba maumivu ninayopata mimi, yale maumivu ninayopata ndiyo Watanganyika wanayoyapata. Na nikujiuliza, kwa nini nimeumiza hivi? Kwa nini nimeumiza hivi? Umefanya kosa kubwa sana Samia. Kunini? Kuandamana ilikuwa sio vita. Na ubaya zaidi, huna kauli nzuri. Samia, kauli hauna. Wewe ni bwabwaja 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 bwabwaja. Umeua, umeharibu na bado unabwabwaja. Unakobwabwaja ndivyo unavyozidi kupoteza wale walikuwa na imani kidogo na wewe unawapoteza. Unavobwabwaja ndivyo unapokuwa unawapa hasira Watanganyika waingie barabarani. Ungetubu kwamba ndugu zanguni, niko chini ya miguu yenu Watanganyika, yaliyotokea yameshatokea ndugu zanguni, tunaomba mtusamee, tuko chini ya miguu yenu. Na ambacho ungefanya Samia, haya yote uliyofanya yasingekuwepo. Wale waliofiwa, walifiwa wote mliowaulia wa ndugu zao, ndiyo hutaki kuonyesha TV, ungewaita Diamond Jubilee ama ukachukua kwenye ukumbi mkubwa, wajitokeze, waje muongee, muwalipe, muwalipe. Najua kulipa hata kama mlipe kiasi gani haiwezi kuumiza, lakini mngewalipa, mngewaita, mkawalipa, mkawaomba msamaha huko huko, mkawaomba msamaha kila mkoa, mkaenda mkawa mnaita kwenye ukumbi fulani, mnaenda muwalipe na kutubu. Baadaye mngekuja na hotuba ya nchi kwamba ndugu zangu ni Tanganyika, Watanzania wenzangu, tumepoteza generation, tumepoteza watoto, tumepoteza wamama, wa baba, wa kaka, wa dada, wa bibi, wa babu. Tunaomba tena, tuko chini ya miguu yenu. Haya mambo yameshatokea, yasirudie tena. Tunajuta kama taifa. Kuongea kwani shilingi ngapi Samia? Hivi ambavyo nazidi pa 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 pa, ukija unatukana, kwani nini? Umetunyima nini? Halafu ulivyokuwa ulikosea ukaja, who are you? Sio nini nini? Wamekosa misaada mpaka madawa kule, madawa ya ukimwi. Wewe mwenyewe unaumwa ukimwi sasa ni hamna. Na dawa na vitu vingine, misaada hakuna. Unabaki na hanja. Mchawi ni wewe Samia. Ulimi ndimi una ungetakiwa urudi chini na ungetakiwa umwambie Abdul, wakina Mafele, wakina Muliro, wakina George Bagemo, wakina Sumaye, acheni kuwafuatilia Watanganyika tena. Jamani, mauaji tuliofanya ni nini? Ni makubwa sana. Sasa hivi tusisikie mtu amepotea, na kama mtu angepotea hata polisi mngewapa warning. Atakayefanya sasa hivi msimamie wananchi vizuri. Mwananchi anataka kwenda nyumbani, msindikize hata na bunduki, asiguswe hata, yani hata jani. Fanyeni jani, usimguse mwananchi. Ungerudi chini, ungejinyenyekeza, ungeanza kuchukua action. Ungewapa polisi warning, atakayejaribu, atakayefanya pole pole ungemwachia kazi gani bwana? Ah, niko madarakani sasa hivi nimekaa. Tundu Lissu bwana, nimeshakaa kwenye kiti. Ah, nenda bwana. Hawa si wako kwenye mahandaki au vijana mnawasumbua, si wamechoma, nendeni. Jamani, tujenge taifa upya. Tanzania ni kisiwa cha amani, lakini amani ilikuwa imeondoka. Watanganyika, turudi chini, tunawaombeni. Hiyo ndizo kauli za kuongea mkuu wa nchi. Kwani watu tungesemaje? Jamani, ameomba msamaha, lakini tungeendelea kuangalia action utakazochukua kwa vitu vitakavyotokea. Ukisikia ni polisi nani, iwe ni Muliro, iwe ni Mafele, iwe ni George Bagem, iwe ni nani, iwe ni Sumaye, iwe ni nani, ukasikia akafanya kosa, sasa hivi utamwambia utakayefanya kosa yoyote yoyote, hata wewe Abdul ni kijana wangu, atakayefanya kosa lolote nitamvua mkanda.
Kwa hiyo muache hivi vitu vyote, acha Abduli, simamia vizuri. Nani Abduli ana kazi, japokuwa amejiweka huko, simamia vizuri, wasifanye chochote. Hicho ndo kitu cha kufanyaje, cha kuoni taifa lirudi pamoja. Wanataka kufanya mikutano wafanye. Sasa nyie Chadema tu wao wanateremsha bendera, mtu amekufa Samia, polisi bado anatafuta sehemu ya kukimbilia kupumlia, bado anapumlia juu juu kama mshipangili. Wanaenda wale polisi, ungewachukulia action, ungewachukulia hatua, ungeanzia pale. Hapana, hapana. Chadema kushusha bendera ilikuwa sio kosa. Nusu mlingoti mtu au kafa. Wanayemwamini kwamba ni mtu ameanzisha chama, ni kweli kaanzisha chama. Kushusha ni halali yao, lakini umeenda kuchukua, mmechukua yule mama alikuwa anaongea pale, mmeenda kumkamata kwake. Yani mnazidi kwa, yani nyie tatizo ni nyie, hamjui jinsi ya yani hamjui kwa kushika nchi, hamjui. Hao kwa nini msiwachie wakina nini hao wote msiwachie? Yani mkaachia watoto wameweka kwenye maandaki mkawaachia. Jiulize wewe, Samia angekuwa ni mtoto wako, ama nyewe wakina Mafele ingekuwa ni watoto wenu, Chalamila ingekuwa ni watoto wenu. Wewe Paul Makonda, yani msijalie bwana, sisi watoto wetu wako kwenye amani bwana, kwani nini? Wako kwenye amani, lakini unaona mambo yaliyokuja. ICC iko juu yenu. Mlijua kwamba tunafanya tu ni yetu, ni yetu. Alisema Nyerere, msilichukulie kitu kwamba haya ni yetu tu, haya ni yetu tu, haya hapana. Ndio hayo yaliyowakuta. Kinga ni bora kuliko tiba. Ile msingi huwa mgachi kwamba waandamane, tuwasikilize wanasema nini, hoja zao. Okay, twende tukapige kura tutoke. Watakwenda kupiga kura tutoke. Waandamane, waandamane. Mmeshajichagua, mmeshaduka. Why not? Polisi ungewasimamia tu vizuri, kama jeshi ungesimamia vizuri. Lakini haya yote nini? Siongee kwa kupendelea Samia. Hiyo ni nini? Umekosea, ulikosea, ulikosea sana, na bado mdomo hujui. Na vitu vya mtandao yaani ukisikia kule tuna hahuka, inabidi ujue kwamba wewe lazima uambie unapokosea. Kubali kosa, jirekebishe. Tumesikia kwenye mitandao wanasema hivi, kwa sababu ndio sehemu ya kusemea. Vyombo vya habari pia muache vifanye kazi zao, msiwaingilie sana. Too much. Yani too much. Ukiangalia toka hizi serikali zote zimepita, Samia, hii serikali uliojipa wewe ni horrible. Horrible sana. Hata mwenyewe kwenu unaona. Katika 100 wanaokupenda Samia sasa hivi, labda tuseme 10 tu. 90 hawakutaka kukuona. Na ubaya hurekebiki. Wewe unaweza kuona kama vile imerekebika. Hakuna ulichokirekebika Samia hata kimoja. Kabisa. Wewe angalia juzi wale Chadema. Sio Chadema tu, angalia wananchi wanaofanyiwa. Angalia kwenye mgodi. Kwa nini usingeenda pale kama utakwenda pale mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa akawaita wale kwenye ule mgodi, akaongea nao kwamba bwana, hapa tunataka tufanye hivi. Okay, tumeshajua wanaochimba hapa kwenye mgodi ni watu kadhaa wale wa chini kabisa. Haya, sisi tunawapa chenu. Kila mtu tunampa, sio mnampa fulani ampeleke, kila mtu tunampa chake chake chake. Tunaombeni mtafute tena sehemu nyingine, labda hii sehemu tunaitaka sisi serikali. Wangetoka vizuri, wamepata chao pale, mngebaki mnachimba. Wangetafuta tena sehemu nyingine ambayo wangepata kule, wangeenda kuchimba sehemu nyingine. Lakini kwenda tena na mtutu, hiyo sio Tanganyika aliyoacha JK Nyerere. Hiyo sio sehemu aliyoacha nani Nyerere, sio nchi aliyoiacha Nyerere. Unaharibu sana. Na ni washauri wanaokushauri Samia hawakushauri ipasavyo. Achana na kuchukua hao vijana wa miaka 70, wa miaka sijui 70 huko. Chukua vijana. Haijalishi ni Chadema, haijalishi ni NCCR, haijalishi ni vitu gani, kaa nao meza moja, wasikilize. Kuwa chama kingine sio kosa. Haiwezekani watu wawe chama kimoja, never. Tanzania ni nchi ya vyama vingi. Chukua vyama vile, kama ni Heche mchukue, kama wakina nani wachukue. Umeshanielewa?
Kama ni UNHCR, kama ni wa vijana wa wapi, kama ni vijana wapi, chukua kenao, tunatakaje, tufanye nini, nchi iende vipi, kinatakiwa kitu gani? Simejeka madarakani, kaeni nao meza wakushauri. Hawa wenzi wanakudanganya na ndio wanakuharibia. Wanakuharibia sana sana, tena pakubwa. Nimeongea kwa uchungu, nina uchungu sana na nchi yangu. Sio kwamba nilikuwa na uchungu nizae, tumeshazaa, tutazaa, tutazaa tena. Na uchungu na Tanzania, Samia umeiharibu. Na unaweza kujifikiria, angalia umegombanisha nchi zote hizi. Lazima ujijue wewe ni tatizo. Ukishajikubaliana kwa wewe ni tatizo, utaacha kukimbia kwa waganga hawa, waganga hawa, waganga. Mimi ni tatizo, nirekebike. Mimi ndio tatizo. Ujijue wewe ni tatizo. Kuwa rais sio kupelekana tu hivi hivi, angalia umeharibu kila kona. Ni tatizo. Na maneno ushauri, usimsikilize Abduli kwa sababu ni mtoto wako, kwamba Abduli kasema, wanu kasema. Hapana, watakupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Unaongoza jena, yani nchi umejichukua, umejiweka mwenyewe, hujachaguliwa. Tunajua hujachaguliwa kabisa Samia, tunalijua hilo. Sasa hujachaguliwa, ungetakuja kwamba okay, sijachaguliwa, sasa niangalie sasa naenda vipi? Lakini hivyo 100%. Kama nilivyowaambia, bunge limeanza. Mimi nafuatilia sana hivyo vitu toka zamani. Bunge limeanza, eh? Kwa hiyo kuna wabunge wanaotoka Ulaya wanakuja. Wale wabunge ni mtandao. Wale wabunge wamelipa mabilioni na mabilioni na matilioni ya pesa. Wale wabunge wanahitaji kumsaidia Samia kwenda kusemea Ulaya kwamba Samia kuhusika katika mauaji. Kwa sababu kama mnajua issue ya Samia ilianzia kwenye bunge. Wale wameshalipa vyao, wabunge watakuja hapa. Inawezekana sana wakafikia Zanzibar au inawezekana sana wakafikia Arusha. Watajifanya wanaangalia, huenda ataingia mpaka bungeni kwamba wamekuja kutembea. Yaani wao Ulaya watajua kwamba wamekuja kutembea kama bunge, kuangalia vitu vinaenda vipi na nini na nini na nini. Lakini wale ndugu zangu wale ni mtandao wanaopenda. Sasa basi, Abdul, Samia, mjue kamera zangu ziko masaa 24 kuanzia airport. Kuanzia airport nina satellite. Wakitu watu nti, wakitu watu pa. Watakapoenda nitawaambia na kitakachoendelea nitawaambia, na nitakuja hapa tutatagi bunge za Ulaya na tutawasema sana hao wabunge kwa pesa walizopokea. Tutawasema sana hao wabunge kwa pesa walizopotea kwenda kutaka kuongea vitu vya uongo. Hapo ndio mtajua maharage sio mboga. Mimi ni type nyingine. Nikisema bwana hivi kwa upole, bwana hivi, haya bwana, haya bwana, haya. Sawa, ngojeni jamani. Dunia ni hada, walimwengu ni shujaa. Mimi ni Rachel D, the one and only, the queen of the queens. Yes, of course. Copper. Bei gani? This is gold. Yes. Mimi siko mdogo mdogo, niko vizuri. Yes, niko vizuri. Mwenyezi Mungu kanijalia si sana, lakini at least. Oh yeah, I'm good. So, ninapoongea keep it. Gauni unaweza ukaiona ukasema what is that dress? Hii dress I don't want to talk. Dress. Unajua mimi ni mtu ambaye miaka mingi sivagi magauni, lakini ukiona gauni nimeweka mwilini, kwanza bei yake imesimama. I don't dress just like a dress like a dress. Nilikuwa sipendagi mimi magauni gauni, no. Napenda kuvaa suruali nini, top nini, short trouser, short skirt hivyo. Lakini ukiona gauni nimeweka mwilini hivi, jua hapo panaeleweka. Na ni gauni ambayo sikuipata pata kwa kila mtu. Na nunuliwa watu kwa high class na good class. Yes, for real. I'm Rachel D.
VIP. When you fucking me bitch, I'm gonna fuck you so back. Maana Kikwete kamuua shemeji yake, halafu Mbowe kamuua mkwe wake. Kwanza onekane msiba huku na huku, kila siku ni Kikwete ni Kikwete, si mnanielewa? Kikwete kamuua shemeji yake, Mbowe kamuua mkwe, ionekane kote kuna msiba, kusiliba siliba, kumaliza kutoa manani za watu. Hao watu ni majangili kama mnavyojua. Mbowe ni mtandao, Mbowe ni mtandao, ni mshenzi. Kikwete kama mnavyojua naye konki. Sasa pale kwa kutanaga Kikwete, wakina Kikwete huku na huku Mbowe, lakini Mbowe alikuwa anapewa hela nyingi sana kwa sababu Chadema asipite. Mipango yote ukifanya tena, ukifanya Chadema, Mbowe alikuwa anapeleka mipango kama ilivyo alivyokuwa huyo shetani. Leo wanamtesa Lissu. Wanamtesa Lissu kweli? Shetani nye kabisa. Bagemu jana usiku ameenda kufukua makaburi ya Kivule. Kivule makaburi yamekuja kufukuliwa jana usiku. So utajikuta mtandaoni kama kawaida yangu. Yes, utajikuta hewani tu. George Bagemu na grupu lako. Hivi hamjisikiagi hata vibaya? Yaani hamjisikiagi hata vibaya, taibu hamnaga kabisa. Yaani hamjui kwamba hawa ni binadamu hawa? Ingekuwa ni mimi nafanyiwa hivi. Kivule. Kivule ameenda kufukua makaburi. George Bagemu na grupu lako. Mnatembea kama wanga. Acheni hizo kusumbua hizi maiti. Lakini nitaendelea kuwapiga sipana huko pale pale. Mtajikuta hewani. Of course ni Rachel Dangwa. Ndugu wa Tanganyika, hawa watu si wa kuwasamehe. Hawa shetani si wa kuwasamehe hata kidogo. Kengenye. Sasa hivi ofisi yani unaiona kituo cha polisi eh? Ikulu unaiona kituo cha polisi bado. Hiyo damu ni ya Magufuli, hiyo damu ni ya Watanganyika, utakimbia tu. Sasa hivi unaenda Zanzibar tu. Unakaa Zanzibar hata wiki hata mwezi, kimya. Eti huku maruerue, huku taarifa zangu zinatoka zote. Nani anayekutaka Ikulu? Kuna mtu anayekutaka? Watoto wako wenyewe hawakutaki. Wana shida tu kukuambia basi tu. Jiuzuru, hutakiwi kabisa. Kwanza hujachaguliwa na mtu. Wewe ni shetani, wewe ni ibilisi, wewe ni muhaini. Unatakiwa kunyongwa hadharani kabisa, wewe kumanyoko Samia kumamako. Abdul anahitajiwa kunyongwa hadharani, au kina Wanu si wakina nani? Wakina Kikwete. Mnahitaji kunyongwa kabisa hadharani. Yaani hadharani, sio kujificha hadharani. Mnyongwe hadharani kabisa. Kitu ulichowafanyia Watanganyika, ulichotufanyia kuua watu kila siku na bado mnateka kweli. Wanakuambia Samia Ikulu. Yaani akikaa tu miba inamchoma, upupu unamuwasha. Huyo anaona Mungu angalia kibda kwa ganga ke Zanzibar. Nisaidieni. Na ndio maana sasa hivi vikao vyote anafanyia wapi? Zanzibar. Hatukuhitaji kama una yaani unaweza kuacha ofisi. Usubiri chagua. Bado hiyo, yani bado moto bado utakuwa kia sana kumanyoko kabisa. Ameenda Zanzibar hajarudi. Ameacha ofisi wazi siku zote. Karibia wiki sasa inaenda. Yuko huko Zanzibar. Yaani unajua Tanganyika tunaonekana kama vile wapumbavu kabisa. Yaani unaendaje sehemu halafu naacha ofisi iko wazi tu hivyo? Unasema kwamba siri zinavuja sana huko Tanganyika, sijui kitu gani. Sasa kilichokuambia ujichague kwa rais ni nani? Kilichokuambia ujichague kwa rais wetu ni nani? Nani anakutaka? Kaa uko Zanzibar. Haina haja ya kurudi. Sasa hivi vikao vyote unakimbilia kufanyia Zanzibar. Eti siri zisivuje. Wewe siri gani? Ngoja uone nani zako zinakotoka huko Zanzibar. Ukiwa juu ya makaburi shetani kabisa wewe.
Leo huna hata aibu kabisa. Eti siri za serikali zinavuja. Una serikali gani? Kaa huko huko kumara mama yako, hatukutaki.
Muuaji mkubwa kabisa, shetani. Nenda kawe huko wa Zanzibar uone utakuwa vipi kumamako, shetani kabisa Samia. Karibia wiki Dodoma hayupo. Toka ameenda Zanzibar. Huyo kaendelea kukaa Zanzibar huko. Hayupo. Labda leo arudi. Kama mnavyoga nikiongeaga mimi as a queen.
Labda leo aseme kwamba okay, ninarudi. Kama atakuwa amerudi labda ni leo, atarudi leo au kesho. Lakini nitawajuza bado yuko Zanzibar.